To the top, to the top, to the top.
One of the key ingredients katika safari ya mafanikio ya mtu yeyote ni kutoka na kuanza, kujaribu, kudare, kurisk. That's how everybody else have started their journey. Lakini mtihani ambao tuko nao tulio wengi, tunataka kuanza tukiwa tayari tuna majibu ya maswali yote. Tunataka kuanza tukiwa tayari tuna all the clues together. Tunataka tuanze tukiwa tayari tuna all dots connected together. Lakini the fun fact is, hautawahi kupata majibu ya maswali yote, hautawahi kuwa na all clues in life, kwa sababu maisha, kila safari ya maisha, maisha yana unfold new challenges every day. Kila hatua na kila chapter ambayo unaipiga ina new challenges, ina new devil. Every level ambayo unaingia inakutana na changamoto nyingine mpya. Kwa hiyo ukisubiri upate clues zote, ukisubiri upate majibu yote, hautawahi kuyapata. And trust me, kama hautawahi kuyapata majibu yote unayosubiria, maana yake ni kwamba hautawahi kuanza. So the best way ili ufanye, ili umove, ili usogee ni kuanza hivyo hivyo ulivyo. That's why they say anza hapo ulipo, tumia ulicho nacho, fanya unachoweza. Ni msemo common sana, ni msemo mrahisi sana, ni msemo wa kawaida sana, lakini una maana kubwa sana. It means you have to start, anza tu kile ambacho uko nacho, zile resources ndogo ambazo unazo, ule uwezo mdogo ambao uko nao, wale watu wachache ambao wamekuzunguka, unaweza kuanza nao hao. Hautakii kuwa na resources nyingi ili uanze. Hautakii kuwa na majibu yote ili uanze. Hautakii kuwa na watu wa kila aina ili uanze. Anza, anza ukiwa clueless. Anza ukiwa na wasiwasi, anza ukiwa una tremble, anza ukiwa uncertain, anza ukiwa unsure. Just start. Ndivyo hivyo safari za watu wengi zilianza. Waulize watu wote waliofanikiwa leo kama walianza wakiwa na uhakika. Waulize watu wote waliofanikiwa leo kama walianza wakiwa na majibu yote. Waulize watu wote waliofanikiwa leo kama walianza na wakiwa wanajiamini, walianza wakiwa na wasiwasi, walianza wakiwa wanajiuliza, lakini the best action walioichukua ni kuanza. While struggling walianza, while unsure walianza. Na hiyo ndiyo njia kubwa ya mafanikio inayomtofautisha mtu mmoja na mtu mwingine. Na mpaka leo, yani until today, watu wengi waliofanikiwa, watu wengi ambao wame make it in life until today, sio kwamba tayari wana majibu, sio kwamba inatosha, sio kwamba wameridhika. Kila hatua wanaoichukua bado they are still uncertain, bado they are still unsure, bado they are still trembling. Nenda kamuulize mtumbuizaji, mwigizaji, mcheza comedy, mwimbaji, wa ile hali ambayo wanaisikia kabla hajatokea stejini. It means despite the fact they have made it, despite the fact kwamba they have made a step, bado katika safari yao bado kuna ile hali ya kuto kujiamini, bado kuna ile hali ya kujiuliza, bado kuna ile hali ya kutaka kufanya zaidi, bado kuna ile hali ya kutaka kumove zaidi. Na hiyo ndio hiyo ambayo inawafanya watu waendelee kumove, kuendelea kufanya mazoezi, kuendelea kujifunza, kuendelea kujichua ili waendelee kudeliver kile ambacho wamekifanya na wanatamani kuendelea kukifanya, kuendelea kumake impact katika jamii zao. Kwa leo mimi nataka nikuache na jambo hili. Anza hapo ulipo, tumia ulicho nacho, fanya unachoweza, and within the process you will figure out all the answers, all the dots ambazo unahitaji, na watu ambao wanapaswa kushika mkono watakutana na wewe njiani. Kama kuna watu wataondoka, waache waende, hao sio sehemu yako. They were not meant for you. Watu wengi wana hold on to seasonal people, seasonal pleasure, wakiacha ile permanent luxury ambayo inawasubiri uko mbele zaidi. So start, anza, tutakutana kule katika kilele cha mafanikio, and see you when you get there. Bye.